Awamu ya Kiswahili. Wanakwetu wananiita Salim Swaleh. Mengi mazuri yapo kwa ajili yako. Tuna waandishi wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya kuletea matukio kadri yanavyochipuka, na vile vile tuna wageni hapa studioni ambao watatusaidia kututoa taka za masikioni kuhusiana na matukio hayo na mengine mengi. Tutakuwa tunakuletea yanayojiri katika eneo la Kisumu ambapo wauguzi wanaandamana na wanatoa kauli hivi sasa kufuatia mgomo wao wa kitaifa ambao unaendelea kwa sasa na umeingia mwezi wa pili. Lakini pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu maandalizi ya maziko ya aliyekuwa waziri mwenye ushawishi mkubwa Nicholas Kipyator Arap Biwott katika eneo la kaunti ya Elgeyo Marakwet. Lakini vile vile tutakuwa tunafuatilia huu mkurupuko au ni mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Waziri Mailu tayari amehutubia waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa au ni hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, na baadaye kidogo hivi tunavyozungumza anaelekea katika moja ya mitaa iliyoathirika pakubwa hapa jijini. Tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, waandishi wetu wanafuatilia hayo. Hapa studioni nina wageni ambao watakuwa wanatusaidia kama nilivyosema. Tunazungumza na mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa Charles Kipkulei, lakini pia nimekuletea yule ambaye wengi wanamuita kule nje the new celeb in town, ambaye ni mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Bwana Kaluyu. Atakuwa anatujuza mengi. Kumbuka huyu ndiye mgombea mwenza pekee aliyeshiriki katika mdahalo wa kitaifa wa wagombea wenza katika ule mdahalo uliofanyika siku mbili zilizopita. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na hilo na mengine mengi, lakini sasa nikupeleke moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu. Tunajiunga na mwandishi wetu Laura Atieno ambaye anafuatilia mgomo huo wa wauguzi. Laura, kama unanipokea, labda kwa mukhtasari tu tueleze ni yapi ambayo yamezungumziwa na wauguzi hao, matakwa yao ni yapi mpaka sasa? Je, kuna uwezekano wowote wa wao kurudi kazini?
Naam, Salim, basi tumekuwa hapa katika kaunti ya Kisumu na nyuma yangu pale wauguzi wanaendelea kuandamana na wamesisitiza kwamba iwapo mkataba wao hautotiwa saini basi hawatarudi kazini. Wako hapa katika barabara kuu ya Aga Khan ambapo wameandamana na kusema, wameshinikiza serikali kwamba waache kuangalia masuala ya pengine kuweza kutia saini mikataba ya wale wahadhiri wa chuo kikuu na wale wafanyikazi wa umma na kuacha hao nje. Wamesema kuwa iwapo mkataba wao hautotiwa saini wako tayari kufanya lolote lile, lakini hawatorudi kazini iwapo mkataba huo hautotiwa saini. Kwa sasa tunataka kwenda ili tuwafuate na tutaweza kukupatia picha za matukio ya hapa kaunti ya Kisumu.
Hujafuatana nao, labda kwa mukhtasari tu swala la kwamba sasa wauguzi wanaendelea kuandamana katika mazingira ambayo wahadhiri wamekomesha mgomo wao. Je, kuna aina yoyote ya mazungumzo kati ya pande mbili hizo? Naarifiwa kwamba tumeshampoteza Laura kwenye mawasiliano, lakini ndio yanayojiri katika mji huo wa Kisumu, mtazamaji, ambapo wauguzi wanaendelea na mgomo wao wakishinikiza serikali kutilia maanani kilio chao ili waweze kusitisha mgomo na kurudi tena kazini. Tunaarifiwa sasa ngoma ya Jubilee katika heka heka za kampeni inaendelea kusakatwa katika eneo la Pwani, eneo ambalo wengi wa wachambuzi wanaitakidi ni ngome muhimu ya upinzani. Rais Kenyatta kwa sasa hivi anazungumza katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi. Tupate kusikiliza kidogo.
Nisha wananchi kwa huduma ya stima, twaomba mtupatie nafasi tuendelee, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ameweza kupata huduma ya stima kwake nyumbani. Na sisi wenzetu wasema twafanya makosa ati twaunganisha nyumba ya nyasi kwa stima. Sisi twasema sisi hatujali kama ni nyumba ya mawe au ni nyumba ya nyasi, kila Mkenya ako na haki ya kuunganishwa, apatiwe stima kwake, awe kama Mkenya mwingine, tusipojali nyumba yake iko namna gani au ni namna gani. Wenzangu, si ni hivyo? Sisi tumesema tunataka wakina mama wetu waweze wapate huduma, wakienda kujifungua wasilipishwe. Na tumeona kwa muda wa miaka 4 wakina mama wengi ambao hapo awali wangekuwa na maafa wakati ya kuzaa, sasa wamepona. Na tumesema hatutasimama hapo. Mwaka ujao tunataka kila mama ambaye ataenda hospitali kujifungua apatiwe kadi yake ya NHIF. Serikali itamwanzia na kumlipia mwaka ya kwanza, Ndio yeye au mtoto yake wakigonjeka, wakiwa wagonjwa, aende hospitali aidha ya serikali hata kama ni ya private, akiwa na kadi yake ahudumiwe, atibiwe, aende nyumbani bila kuulizwa malipo. Hiyo tujue tunaendelea hivi. Tuliwaambia wenzetu ya kwamba watoto wetu hawatalipa tena kufanya mitihani. Tulifanya, hatukufanya jameni? Si tulifanya. Na sasa tuwasema kutoka mwaka ujao ndio kila mtoto aweze kusoma, kwa sababu tunajua hata shida ya ukosefu wa kazi sana sana ni wengi ambao wangepata nafasi ya kusoma hawangeweza kusoma kwa sababu ya wazazi kukosa kulipa karo. Kweli ama sio kweli? Si ni ukweli? Na ndipo tumesema kutoka mwaka ujao watoto wetu wote ambao wataenda shule za upili za day secondary schools kutoka form 1 mpaka form 4 hakuna tena kulipa karo.
Na mtazamaji, ni Rais Uhuru Kenyatta hapo akiendelea kuhutubia wafuasi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kilifi, ambapo pamoja na mambo mengine anazidi kutoa ahadi kuhusiana na masuala ya elimu. Kumbuka pande zote mbili za kisiasa, upande wa NASA na upande wa Jubilee, zimeahidi pande hizo kwamba zikiwa zitaendelea kushika hatamu za uongozi au kwa upande wa Jubilee ikiwa itapata nafasi nyingine watatoa elimu ya sekondari bila malipo. Upande wa NASA vile vile umeahidi kwamba ukiwa utachukua hatamu za uongozi kuanzia mwezi Septemba watatoa elimu ya sekondari bila malipo. Labda nikija tu hapa studioni na nitaanza tu na Bwana Charles, ukiwa unatathmini masala haya yote, unadhani kwamba ahadi ambazo zinatolewa na pande mbili za kisiasa ni ahadi ambazo ni mpya na zinaweza kwa kiasi gani kutekelezeka?
Asante Salim. Naona kwamba kabla niendelee, ningependa kumpongeza mheshimiwa mwenzangu hapa kwa ujasiri ambao alionyesha kuja kuongea na Wakenya wakati wengine walikataa kuja, na ni kitu muhimu na ni ile ambayo tunasema alipatia aswa vijana ile changamoto ya kwamba uongozi umefika, na ni kitu ambacho ningependa kuongeza. Na nikija kwa swali lako, ningependa kusema na kwamba ni jambo la kusikitisha kwamba ukiona zile kampeni zinazoendelea sasa, yale mambo ambayo yalikuwa yameangaziwa katika manifesto za kila chama hayajapata ule kumulikwa zaidi. Tukienda pale katika vijijini, unaona kwamba Wakenya wameendelea kupata ule wanaongeleshwa kwa msingi ya mambo mengine isipokuwa yale ambayo yako katika manifesto. Ukiangalia sana mrengo wa kwanza wa serikali wa Jubilee wametoka katika zile, wanaangalia ile mtindo wa kuenda kutafuta kura katika yale ambayo wanaona ni zile ngome zao na kuondoka nje na kutafuta kura bila kusisitiza sana yale mambo ambayo walikuwa wameandika katika manifesto yao. Ukiangalia pia mrengo wa NASA, sio rahisi wasikie wakinena sana kuhusu mambo ambayo yako katika manifesto, ilhali yale mambo ambayo yanasemwa ni yale ya kuegemea sana sana mambo ya vyama na sana sana pia mambo ya zile ambayo kimombo tunaita ethnic mobilization.
Naam. Labda kwa upande wako Eliud, unadhani kwamba we ni mmoja kati ya wale ambao wanapigania nafasi hii ya kutafuta uongozi wa taifa hili kama mgombea mwenza wa Daktari Japheth Kaluyu, unadhani kuna baadhi ya ahadi ambazo nyinyi pia mnatoa na pande zingine za kisiasa zinatoa, hizi ahadi ambazo mnatoa kama wanasiasa ni ahadi ambazo zinatekelezeka au ni pumbazo tu kwa wapiga kura?
Katika kampeni zetu tunawaambia Wakenya kuwa we have a 6-point plan. Tunatoa ahadi kwamba tutakuwa kweli na tutatimiza kile ambacho tunaambiwa Wakenya tutafanya. Tunasema kwamba tutakata gharama ya maisha, tutafanya maisha kwa kila Mkenya kuwa yanawezekana, making life affordable. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana, manake nchi yetu ni nchi ambayo imebarikiwa na mashamba, tumebarikiwa na mvua, na hata wakati mvua haipo katika ardhi zetu tuna maji. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mabwawa ya maji, tunaweza tukanyunyizia mimea yetu. Kwa hiyo kupunguza bei ya maisha mwanzo kabisa kupitia kilimo ili wananchi wawe na chakula cha kutosha ni kitu ambacho kinawezekana. Tuna mikakati na kuna miradi hata ambayo imeanzishwa na serikali ambazo zimetutangulia, na sitawakosoa kuwa hawajajaribu.
Wamejitahidi, lakini Kenya sasa inahitaji mtu ambaye atafanya zaidi ambacho kishafanyika. Ufisadi ndo sana umekinza Kenya kufikia mahali ambapo tutakuwa ni taifa la kujitegemea kikamilifu. Sisi tunatoa kauli kwamba hatutabadilika. Hatuwapi wananchi manifesto ili watupe kura. Tunawapa wananchi commitment kuwa tutatenda. Na sio kutenda ile ya kutoa kandarasi, ni kutenda kweli.
Charles, bila shaka pande zote za kisiasa, upande wa Jubilee, upande wa NASA, upande wa kina Eliud hapa, ahadi ambazo wanazitoa hawajaweza kutueleza ni namna gani watakavyoweza kuzitekeleza. Anasema tu bwana, elimu itakuwa bure. Hatujajua hizi fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kufadhili mradi wa elimu ya bure kwa upande wa sekondari na miradi mingine. Hatujaambiwa kama taifa tutaendelea kulimbikiziwa madeni ya huku na kule, au ni kwa kiasi gani, watatoa wapi fedha kwa ajili ya wewe kama mchambuzi, hilo linakutia wasiwasi?
Lanitia wasiwasi, lakini si vile, kwa maana tuko katika ile hali ya kutafuta kura, na kampeni ni kama ule uchumbiaji, unatoa ahadi na baadaye ukikubalika utaenda baadaye useme basi nimepata hiki kiti ambayo nilikuwa naomba. Sasa zile ahadi ambazo nilikuwa nimepeana ni 1, 2, 3. Kwa hivyo lile ambalo tunafaa kufanya ni twende bunge tupitishe ile bajeti ili tutafute pesa ambazo zitashughulikia yale ahadi ambazo tulipatiana. Lakini ningependa kukosoa sana sana viongozi ambao wana katika hali hii ya kampeni, kwa maana tunaona kuna ahadi ambazo kidogo zinaonekana kwamba ni zile ambazo haziwezi kutimika, na hivyo tunapatia Wakenya ni kama unaenda kuwadanganya Wakenya na kueleza nitafanya hivi nitafanya hivi, lakini tungependa kuona kwamba manifesto itengenezwe ikilingana na yale mambo ambayo yanawahusu Wakenya katika sana sana pale mashinani, ili waseme ya kwamba Kenya iko katika mfumo wa uongozi wa serikali kuu na serikali za kaunti. So wangesema kwamba kama kuna mambo ambayo yangetimizwa zaidi kupitia serikali za kaunti, tungeongeza ule mkato wa pesa kutoka asilimia ambao uko kwa sasa hadi asilimia fulani, ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo mengi ambayo katiba imepitisha yaende kuwa yale mambo ambayo yanafaa kutimizwa na serikali za kaunti ziweze kutimizwa. Kwa maana unaona kwamba mambo mengi ambayo yanawakanganya Wakenya wakati huu sana sana yanahusisha yale functions katika katiba ambazo zilipelekwa katika serikali za kaunti, lakini functions zilienda bila kufuatwa na pesa. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ukiangalia kidogo yale ahadi ambazo zimetolewa kwa wote ambao wanatengeneza hizi manifesto ni zile ahadi ambazo katika 1% hadi 100%, karibu 60% ndio inaweza kutimika, yale ingine 40 ni ya kupumbuza Wanakenya ili wapatie kura.
Naam. Barabara. Nataka tuingilie tu mjadala ambao mpaka sasa hivi unaendelea kuwa ni gumzo katika majukwaa mbalimbali humu nchini, swala zima la mdahalo uliofanyika siku ya Jumatatu wa wagombea wenza. Eliud Muthiora Kariara alikuwa ndio mgombea mwenza pekee aliyejitokeza na yuko hapa sasa. Labda kwa muhtasari tueleze hisia yako kuhusiana na wewe kushiriki mdahalo huo ukiwa kama mgombea mwenza pekee, na nini hasa kilikupa msukumo baada ya wengi kuonekana kama wanasuasua katika swala zima la kushiriki?
Mwanzo kabisa ningependa kuwashukuru Wakenya kwa kutenga muda wao na kutizama na kusikiza kupitia redio mdahalo ambao vyumba vya habari viliandaa. Asanteni sana kwa kutaka kutathmini viongozi na kunisikiza. Zaidi ningependa kusema kwamba kulikuwa na hali kidogo ambayo haikuwafurahisha wagombezi wenza, kwamba kulikuwa kuwe na midahalo miwili na wakati sote tunawania kupata nafasi sawa, hiyo iwe ni nafasi ya rais au naibu wa rais. Sasa wenzangu walionelea kwamba waje washirikishwe katika ule mdahalo ambao ulikuwa uwe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na naibu wa rais Ruto. Acha nitaje jina manake, au walikuwa wawe katika mdahalo mmoja pamoja na sisi sote. Sasa wao walivyoona kwamba tumenyimwa hiyo fursa, Wakasema basi watasisitiza, watang'ang'aniza, na iwapo watanyimwa fursa ya kufanya mdahalo na hawa wawili, basi na afadhali wasiwe katika mdahalo wowote.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako nadhani ilikuwa ni au ulikuwa ni uamuzi wa kimakosa katika strategia za kisiasa?
Wao walikosea, manake yupo mmoja wetu ambaye alienda kotini, kesi ikafanywa na mahakama ikaamua kuwa waliokuwa wanapanga mdahalo huu hawakuwa wamekiuka haki za mtu yeyote. Sisi tukiwa kama viongozi lazima tuwe wa kwanza kabisa kutilia maanani hali ya kutii sheria. Kwa hiyo koti imesema mdahalo uendelee, manake sheria zote zimefuatwa. Tumejaribu kuzungumza na ambao walikuwa wanapanga, wamesema hawatabadili. Ukiambiwa njoo hudhuria, manake hii hali ya Wakenya kutaka kuwa wao ndo wanaamua kila kitu inafaa ikome. Tunaingia katika uchaguzi, watu wanawania nyadhifa tofauti, lakini wanataka wao pia ndo watunge sheria ya ni jinsi gani wao uchaguzi ufanywe. Iwapo we ni mchezaji, cheza. Kama refari yupo, apewe nafasi awe refari. Hatuwezi tukafanya yote. Hata nyumbani wakati wa chakula kuna yule ambaye atapika, kuna mwingine ambaye atapewa pengine jukumu la kuandaa meza, alafu wakati wa kula ndo wote tunakaribishwa. Tupatie kila mtu nafasi afanye.
Kumekuwa na gumzo kuhusiana na ni kwa nini Kalonzo Musyoka na William Ruto walikataa kuja kushiriki kwenye mdahalo huo. Wewe kwa fikra zako mwenyewe, na haya ni maoni yako kama mtu binafsi, nadhani ni kwa nini walikwepa?
Viongozi hao wawili hawana uadilifu. Mimi nitasema kuwa waliogopa kuja kukutana na wenzao, manake tulikuwa tayari kuwauliza maswali kuhusu ni vipi Wakenya wamewapa fursa ya kuwatumikia, lakini wametelekeza majukumu hayo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye serikali muda mrefu sana, tangia mwaka 85. Amekuwa na nyadhifa ambazo zina mamlaka mengi. Angezitumia kitambo, Kenya ingekuwa haiko ambapo iko. Na naamini kwamba aliogopa kuwajibikia Wakenya, manake sisi tulikuwa pale tuambie Wakenya kwamba tutawafanyia hivi. Mmeona yale ambayo viongozi mliowachagua mbeleni wamefanya. Mi naamini hawakutaka kuwajibika kwa Wakenya. Tumeona tumekuwa na serikali ya Jubilee, walitoa ahadi kemkem mwaka 2013, na sitaficha, kulingana na ahadi walizotoa mimi niliwaunga mkono, lakini tukiangalia miaka minne unusu baadaye wameniangusha, hawakuwajibika.
No.
Hiyo siku ningepata fursa ya kukutana na Honorable Ruto, ningemuuliza inakuwaje sasa wanatoa ahadi zingine na wakati nyingi ya zile ahadi walizotoa hawakutimiza.
Barabara.
Wamejitahidi, wamefanya kiasi, lakini Kenya inaweza ikafanya zaidi ambavyo wamefanya na iko tayari.
Naam.
Ndio maana sisi tumejitosa kusema kwamba we can do better. We are ready for duty. Give us an opportunity. Let us implement our 6-point plan and we shall industrialize Kenya, not in the time that people think.
Barabara. Labda Charles, kwa upande wako unaweza kwa maneno machache ukazungumziaje mdahalo huo wa wagombea wenza, yaliyojiri pengine na hata alivyojaribu kuzungumza bwana mdogo hapa, unaweza ukatathmini vipi zoezi zima hilo?
Ya kwanza ningependa kurudia ile nilisema mwanzo, kumpongeza mwenzangu hapa, maana kujitokeza na kuongea na kuweza kujipa katika mdahalo huo na kuongelesha Wakenya ili waweze kujua yale ambayo ni tofauti katika uongozi wao ni jambo nzuri. Lakini ningependa kusema kwamba ukiona wale vyombo vya habari vile walipanga ni ya kwamba kutakuwa na midahalo mara mbili, ni ya kwamba ukiangalia siasa zetu za Kenya wakati huu ambao tuko, kuna wale viongozi ambao wamejikakamua kuchangamsha siasa ya Kenya kwa miaka hata 5 ambao wamekuwa katika uongozi, na wametumia nguvu zao, wametumia hata hela zao, na ile ambayo inaitwa wameweka nguvu katika kufanya hii kampeni ya sasa iweze kuwa jambo ambalo Wakenya wanajua nini inaendelea. Na kwa hivyo ukiangalia sababu kuu ambalo ilifanya wale wa vyombo vya habari kutowahusisha wale wagombea wenza watano pamoja na wale viongozi katika hii ningeita Kampeni ya sasa ni ya kwamba kuna ile kitu ambayo Kiingereza kinaitwa the lack of a third force katika a credible and a strong third force katika siasa zetu, kwa maana Wakenya wengi walimjua hata mwenzangu siku ambayo walifanya hii mdahalo, na pia wale wengine ambao wanafanya kampeni za kuomba kiti cha urais.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba kidogo amekosa ukakamavu wa kuangalia mambo kama ufisadi ambao umesumbua Kenya kwa miaka mingi. Kulikuwa na lile jambo kuu ambalo lilikanganya Kenya, jambo la kubadilisha uongozi wa tume ya IEBC na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika kwa miaka mitano. Uongozi sio haswa uongozi katika wakati wa kampeni peke yake, ila ni uongozi katika yale miaka mitano ambayo serikali
Kwa hiyo kwa mtazamo wako nadhani kwamba kambi za kisiasa ziwe ni zile kambi kuu au ni kambi ambazo zinachipuka, pana haja ya kuimarisha zaidi kambi zetu ili tuweze kuwa na nguvu ya pili na ya tatu na ya nne, nguvu ambazo zinaweza zikashawishi mchakato mzima wa siasa.
Napenda kusema kwamba sisemi ya kwamba ni vizuri, ningependa kuwa na kambi mbili peke yake. Ile nasema ni ya kwamba tungependa kuwa na kambi nyingi hata zaidi ya tatu, ili pia waweze kupanua ile demokrasia na kuendelea, yani kutengeneza demokrasia katika Kenya iongezeke kushinda mahali ilipo kwa sasa. Kwa maana kwa ukweli tunaona ya kwamba wakati huu ukienda uwahoji wa Kenya wengi, zile ukimuuliza wewe utampigia nani kura ama wajua nani ambaye anagombea kiti cha urais, wengi watakupa majina moja ama mawili peke yake, hawajui wale wengine. Hiyo inaonyesha kwamba hakujakuwa na ukakamavu katika upande wa zile kambi zingine ambao ile ya kwamba ingefika wakati wa Kenya wangejua hata kabla twende katika kura kuna fulani ambaye tunamuona ya kwamba huyu tukimpa nafasi anaweza kuongoza nchi yetu vizuri. Hii ni katika ule muundo wa kisiasa na sio Kenya peke yake. Ukiangalia hata nchi ya Marekani, watu wengi hufikiria kwamba Marekani wana chama mbili peke yake, lakini kuna vyama vingi sana Marekani, lakini hivyo vyama ndogo ndogo wamekuwa wakichukulia jambo moja, labda wanaangazia mambo ya mazingira, wengine wanasema sisi lile kitu ambayo tunaangazia ni mazingira peke yake, na wananyamaza kwa mambo mengine.
Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba pengine akina Eliud na kambi zingine ambazo za kisiasa ambazo zinajitokeza ni wa kulaumiwa kwa sababu wanajitokeza tu nyakati ambapo tunakaribia uchaguzi, hawajaweza kufanya vyama vyao au pengine kambi zao kuwa taasisi. Manake siasa zinaendeshwa kitaasisi na sio kukurupuka tu siku moja na kujaribu labda kukwea juu. Ili uweze kutambuliwa vizuri lazima ujijenge kama taasisi, kama mtu binafsi, ili uweze kuwa na ushawishi.
Ukweli kabisa Salim, hilo ndio jambo ambalo nilikuwa nasema ya kwamba hivi vyama hata ukiuliza kwamba Wakenya wengi wanajua kuna chama cha Jubilee na kuna chama cha NASA, muungano wa NASA, lakini ukiwauliza haya twende chini na tuangazie haya, Yeah.
Itakuwa ni vigumu kuelezea. Barabara, nataka tupumzike kidogo, lakini tukirudi nataka tuangalie maandalizi pana ya uchaguzi, kwa sababu hapo jana usiku tayari baadhi ya karatasi za kupiga kura zimewasili nchini. Tutakuwa tunaangalia kuna kesi mahakamani ambazo zinapinga uchaguzi kufanyika Agosti 8 kutokana na kile ambacho wengi wanaona kama ni kutojiandaa barabara kwa upande wa tume, na bila shaka hili linatokana na baadhi ya makundi ya kijamii na upande vile vile wa upinzani. Tutakuwa tunaangalia yote na kujiuliza, je, taifa liko tayari kwa ajili ya uchaguzi Agosti 8? Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunapata mapumziko mafupi na tukirudi Extra awamu ya Kiswahili itakuwa inaendelea. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na sehemu hii yetu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Tunaendelea kuzungumza na wageni wangu hapa studioni, Charles Kipkulei, mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa, lakini pia tunazungumza na Eliud Muthiora Kariara ambaye ni mgombea mwenza wa kiti cha urais ambaye anaandamana na Dr. Japheth Kaluyu ambaye anagombea urais kama mgombea huru. Tulipokwenda mapumzikoni tulikuwa tunazungumzia swala zima hilo la mdahalo na nini, lakini tukawa tunajiuliza sasa hivi tayari shehena ya kwanza ya karatasi za kupiga kura imeingia usiku wa jana. Leo zinasalia siku 19 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, lakini hata karatasi za kupigia kura kwa kiwango cha urais hazijachapishwa bado. Kuna kesi mahakamani, kuna matatizo ya hapa na pale, kuna wasiwasi kwamba huenda tusiwe na uchaguzi Agosti 8 mwaka huu. Labda nikianza na wewe Eliud.
Sidhani kuna wasiwasi kwamba uchaguzi utakosa kufanyika Agosti 8. Tuna tume ambayo ina makamishna ambao wana uwezo. Tajriba yao kuhusiana na jinsi ya kufanya uchaguzi inaweza kuwa sio ya miaka mingi, lakini hawa ni watu ambao wana kisomo cha kutosha. Maisha yao mbeleni wamekuwa na majukumu ambayo yalihitaji wajitahidi na wamejikwatua. Nina imani nao, nina imani kwamba wamechukua hatua zote ambazo zinahitajika ili kuhakikisha kuwa Agosti 8 Kenya itakuwa na uchaguzi huru. Hilo sina wasiwasi.
Lakini
Wakenya waache kufikiria kwamba hii kazi itakuwa vigumu.
tunaweza kuwa na watu ambao wana tajriba pana katika masuala ya kuandaa uchaguzi na mambo kama hayo, lakini kutokana na viunzi ambavyo vinaonekana kwa sasa, kwa mfano kesi ambazo ziko mahakamani, huoni kwamba hilo linaweza kuwa tatizo?
Koti itafanya uamuzi wake, na hata baada ya hapo naamini pengine kama kuna mtu ambaye bado hajaridhika ana haki ya kwenda kotini na kujaribu kupata njia mbadala ya ambavyo tutafanya uchaguzi. Cha muhimu ni kuwa tusubirie koti kesho ifanye uamuzi. Iwapo itasema kwamba kandarasi ambavyo Mahakama Kuu ilisema kwamba lazima tufanye hii process upya, mwanzo kabisa tume ishaanza kuweka mikakati. Wamezungumza na kampuni za UK, wamezungumza na kampuni za South Africa, hawajalala, wamekuwa wakijipanga, wakijiandaa. Kwa hiyo sidhani kutakuwa na shida yoyote. Kenya ina viongozi ambao hawataruhusu huu uchaguzi uwe katika mushkil kwa njia yoyote ile.
Charles, wewe kwa mtazamo wako unaona kama kuna wasiwasi wote kwamba huenda tusiwe na uchaguzi na uwezekano wa hilo kufanyika ni kiasi gani?
Wasiwasi wangu kwamba tunaweza kosa kuwa na kura katika tarehe 8 mwezi wa 8 sio ni kidogo kuelekea kotini, lakini katika ile tume la IEBC mimi naona ya kwamba hao wako tayari na wanaweza, hata kama kuna mambo ambayo bado yanawazuia kuchapisha yale makaratasi ya urais. Naona ya kwamba kesho koti itatoa uamuzi wake. Na najua ya kwamba IEBC iko na wakati wa kujipanga na kuhakikisha kwamba Wakenya watafanya kura tarehe 8 mwezi wa 8. Shida ambayo naona ni ya kwamba kuna yale mambo ya teknolojia ambayo sasa yanaweza fanya siku ya kufanya kura iwe na kidogo ile mushkil katika siku ya kufanya kura, lakini kwa sasa IEBC wameonyesha kwamba wanaweza kuweka mipango yao yote na kuhakikisha kwanza mikakati zote za kuhakikisha kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 kura inafanyika yako katika yamefanyika. Lakini kidogo shida ambayo imeonekana ni kwamba kuna uzoefu wa Wakenya kwenda kotini kwa kila jambo ambalo linahusiana na hii kura ya mwezi wa 8, na hilo pekee ndio inaweza kuwa kitu ambayo kinaweza kuzuia kura ifanyike. Lakini pia koti wakati wanatoa uamuzi wao wanafaa kuangalia kwamba katiba iliandika pale nikasema kwamba kura itafanyika katika ile the second Tuesday of every fifth year ya mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa hivyo wakifanya uamuzi mwingine ambao utaenda kinyume na hicho kipengele cha kisheria, hao wenyewe ndio watakuwa wakulaumiwa, na ninajua wako na huo, wanaelewa katiba vizuri na watatoa uamuzi ambao hautasambaratisha mipango ya IEBC. Lakini kwa upande wa IEBC nadhani wako sawa. Ile tu ambao wanafaa kufanya sana sana ni kuimarisha ile vile wanaongelesha Wakenya na kuwaeleza mipango imefika wapi na nini inaendelea.
Kuwe na mawasiliano ya mara kwa mara.
Yeah.
Lakini kuna kama tunaona upande wa Jubilee umekuwa ukishikia bango swala zima la kwamba kesi zinazowasilishwa mahakamani na hususan kwa upande wa muungano wa upinzani wa NASA zinaashiria kwamba pengine huenda muungano huo hauko tayari kushiriki uchaguzi huo. Je, unadhani kuna ukweli wote kwenye madai yao kama mchambuzi?
Nadhani mimi nikiangalia hayo madai ya Jubilee ni siasa. Kwa sasa tuko katika ile saa ya lala salama katika kisiasa, na kila mtu anajaribu kutafuta jambo lolote ambalo atampaka tope mwenzake. Kwa hivyo ukiona Jubilee wakisema kwamba NASA wako tayari kwa uchaguzi tarehe 8, kidogo mimi naona ni ya kwamba hii ni ile tunaita strategy katika upande wa NASA. Wanajaribu kuambia Wakenya kwamba wakati huu tumeshinda kura, na lile jambo ambalo linaweza kuzuia kushinda kura Ni kama IEBC haiko tayari ama zile system za IEBC zinaweza kufanya kuwa na wizi wa kura. Kwa hivyo hii ni siasa, sidhani kama kuna ukweli kwa jambo kama hilo, na kama ni hivyo, nadhani ya kwamba NASA nao wamekuja kidogo, wamejaribu kumulika kwa sana ile tume la IEBC kwa kiwango ambalo limefika wakati hata Wakenya wanaona ya kwamba labda kuna hiyo intention yao ya kuzuia kura ifanyike, lakini ukiangalia kwa undani, mimi naona ni ya kwamba tu ni mambo yako sawa, na hii ni mambo tu zile kurushiana mikono ya kisiasa.
Aha. Aha. Unaona kwamba mambo yote yako sawa na maandalizi yote. Aha, barabara. Nataka tuhitimishe, manake naona muda wetu unakamilika hapa studioni. Labda nikupatie tu sekunde 30 Eliud kutufungia mdahalo huu.
Nashukuru sana Swaleh na Wakenya wote popote mnapotizama. Ningewaomba kwamba mtathmini viongozi ambao wanawaomba kura katika uchaguzi unaokuja. Shida kubwa Kenya imekuwa ni uongozi mbaya. Kenya inahitaji viongozi wenye uadilifu. Mmejionea wenyewe. Juzi viongozi wetu wameombwa kuja katika mdahalo, lakini kutokana na ile hali yao ya kujisikia, nitasema kwa Kiingereza arrogance, ile kwamba hawana, they have no duty to the citizens, wakachagua kukosa kuja kuambia Wakenya kwamba mlitupa fursa, hapa tulifanya sawa, hapa tutarekebisha mkituwezesha.
Naam.
Tuchague kiongozi ambaye ni wa kweli, kiongozi ambaye ako committed, kiongozi ambaye hata kuja abadili manifesto yake.
Shukran.
Tuchague Daktari Japheth Kavinga Kaluyu.
Asante sana. Bila shaka tunakutakia wewe pamoja na timu yako kila la heri. Wakenya wana nafasi, wana uwezo na wana silaha yao kama kura kwa ajili ya kuamua mustakabali wao na mustakabali wa taifa. Mimi mpenzi mtazamaji nitakomea hapo kwa sasa. Imekuwa shani na fahari kubwa kuwa nawe. Niwashukuru Eliud Muthiora Kariara kwa kuweza kufika na vile vile Charles Kipkulei kwa kuweza kufika na kutufanikishia Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Fred Ndimuli atakuwa hapa saa 7 kamili na taarifa za habari kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi saa 10 na taarifa za Kiswahili kwenye Citizen Alasiri. Kwa sasa nakutakia adhuhuri njema. Kwaheri.